Pokea nyumba. Ukienda nyumbani kwako unaikuta. Watu hawasomi, wana kazi ya kukaririshwa. Sio Waislamu, sio Wakristo. Watu hawasomi Neno la Mungu hawasomi.
neno la Mungu.
Hata Mtume swalla sallama, historia kwa ufupi, hakuletewa tu swala hii, swala ambayo tunaiswali sasa hivi sisi Waislamu, hakuletewa swala kama swala tu, bali yupo pangoni anajifundisha masala ya ibada kwa kupitia dini ya babu yake Ibrahim. Ndo anashuka Jibrail, na Jibrail aliposhuka hakwenda tu kumwambia Mtume, bwana wewe swali swali. Alienda kwanza akamwambia soma ili ujue swala yako, ujue maisha yako, kwa maana bila elimu hakuna chochote. Kwa hiyo lazima usome ili ujue, usibaki tu ya amen amen. Soma ujue kama hiki kitu kipo na hiki hakipo.
Pokea nyumba.
Unaipokea nyumba, unaipokea, leta ipokea, unaipokea. Unapokeaje nyumba? Nyumba inatoka tu kimuujiza. Kuna tusomeni jamani, tusifike pale tukadanganywa tu au kaambia bwana kuna ndizi za upako. Kuna mandazi ya upako. Ni ujinga wa hali ya juu, tena ujinga wa hali ya juu mno.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Bwana huyo ni Sheikh Alhaj kutoka hapa Ungindoni, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Nimefika hapa bwana nipigane story kuhusu mtumishi wa Mungu Prophet IPM, kwamba ikitokea Prophet IPM siku akiyafanya maamuzi yake kwamba bwana narudi nyumbani, yani Prophet IPM arudi nyumbani, yani kwenye dini yake, dini mama, dini yake ya Kiislamu, unahisi mapokeo yake yatakuwaje? Sasa nikaona nifike hapa nizungumze na Sheikh Alhaj, mwalimu wa madrasa, au sio bwana? Na imani kabisa mambo yatakwenda sawa sawa kabisa, au sio bwana? Assalamu alaykum Sheikh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Endeleaje?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Hongera kwa huduma.
Nashukuru, alhamdulillah.
Na imani unamfahamu mtumishi wa Mungu Prophet IPM, mzee wa vikao vya wanaume. Alifanya kikao cha wanaume tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu. Mwitikio wa wanaume ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, na walifurahia yale mafundisho aliyotoa pale Mlimani City kwenye ukumbi. Lakini nimeona kuna comment mbalimbali kwamba labda siku Prophet IPM akiamua kuacha kule Ukristo akaja kwenye Uislamu, maana huko ndo nyumbani, unadhani mshindo utakuwaje?
Yule mwamba kwanza, uzuri wake ni kwamba huwa katika mazungumzo yake, katika maneno yake, huwa hazungumzi kidini sana, Habezi kidini sana.
Habezi kidini.
Yani huwa ananyoka, anasema kile kitu ambacho kimenyoka sawa sawa. Na yule bwana mkubwa, ikiwa haya maneno yanayozungumzwa kama ni ya sawa sawa, ni ya kweli kwamba anataka kurudi kwenye Uislamu, atakuja kuwa yani ni gumzo kubwa sana, afu itakuja kuwa ni hatari kweli kweli, yani itakuwa hatari kubwa mno.
Kurudi kwenye Uislamu.
Lakini sio hatari ya hatari, hapana. Yani itakuwa yani ni mtu ambaye atakubalika mno, kwa sababu uzuri anaijua dini, uzuri ameisoma dini. Kuna baadhi ya mazungumzo yake anaingiza maneno ya Kiislamu na dua pia anaombaga. Kwa hiyo yule akija atakuja kwa kishindo kikubwa mno na atakubalika kama anavyokubalika sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi yule bwana mkubwa hakubaliki kwa Wakristo tu, hapana. Anakubalika pia na Waislamu, kwa sababu ni mtu ambaye amenyoka, mazungumzo yake sawa sawa, yuko vizuri, yani hamsemi mtu, habezi kwa dini ya mtu. Yeye ananyoka, anasema ile haki yenyewe ile, na anakutolea kabisa andiko, anakutolea kwenye Qur'ani ushahidi kwamba ushuhudie hichi kitu hiki kinachozungumza, yani labda kama anatoa kichwani, shuhudia hiki kipo sawa sawa kwenye dini, hiki kimeandikwa, hiki kipo. Kwa hiyo hasemi yani kwa matashi ya nafsi yake. Na ikifika pale labda kuna mtu anamchukia, niko chuki zake tu mwenyewe. Bwana mkubwa kanyoka. Na akirudi kwenye Islam, safi sana, itakuwa vizuri, nasi tunamkaribisha. Naonaga mimi kwenye mitandao kuna baadhi ya watu wanamsema, bwana huyu kwanza huyu ni kafiri, huyu ni vitu gani huyu, huyu kaka hivi kimaslahi, huyu yuko hivi. Hii kwa sababu ya chuki zao, na labda mara nyingine katika yale mazungumzo anayazungumza huwa yanawachoma, yanawafikia. Kwa hiyo ina maana sio IPM tu, mzungumzaji yote, awe ni shekhe, awe ni padri, pastor au mchungaji yoyote, ukizungumza ile haki, ukizungumza haki ile, lazima unachukiwa.
Zote mkweli lazima achukiwe.
Mkweli lazima uchukiwe kwa sababu umezungumza kitu ambacho mtu alikuwa anakifanya. Hasa kwa anakifanya na mwenyewe anakubali kwamba hichi kitu hiki kwangu mimi ni safi tu, inapendeza, ni vizuri kwake. Kwa hiyo ukishakuja kumharibia hicho kitu lazima akuchukie. Si ni kama kazi au ugali. Ukiingiza fitna vita kwa mtu lazima akuchukie. Kwa hiyo iko hivyo shekhe. Yule bwana mkubwa yule, kwa ufupi ni kwamba kameza kote kote. Kwenye Uislamu mashallah kameza, kwenye Ukristo pia kameza.
Labda ushawahi kumuona Prophet IPM amesimama madhabahuni anahubiri watu waache dhambi?
Nimeona mara nyingi sana. Moja clip ambazo unaweza kuona ni ambaye wanawake ile wanavaa nguo uchi. Mwanamke anaenda kanisani ile hali amevaa nguo hii. Sema yeye soma mavazi haya, soma mavazi sawa. Sitaki mi watu waje kwangu ukiwa umevaa nguo uchi. Kwa sababu ni dhambi hii. Sisi wanaume tukiona mwanamke amevaa hivi nguo fupi fupi hivi, inamaanisha tutakwenda kutenda dhambi, tutakwenda kumzini, tutatumia njia aina yoyote mpaka. Kwa hiyo anapambana. Sio mara moja wala mara mbili, yani mara kibao namuona, ina maana mahubiri yake anapambana, anawazungumza watu waache dhambi na waingie katika njia iliyo nzuri na toba. Sio anafanya mpaka sala za toba yule. Namuona watu watubie, warudi kwa Mwenyezi Mungu.
Niliona pia kuna comment ya jamaa alicomment akasema kwamba yani wanaume wazima mmepokea ushauri wa Prophet IPM kwamba njoni kwenye ukumbi mmevaa suti nyeusi, wanaume wazima kabisa, mna wajukuu kabisa na mmekubali ushauri wa Prophet IPM. Comment kama unaweza ukazungumziaje?
Labda shoga huyo. Huyo labda sio mwanaume. Huyo labda sio mwanaume. Labda kidogo ana wanawake fulani hivi. Sasa wewe mtu anakwenda kukuhamasisheni kutokomeza ushoga. Kwa sababu ile si hamasa moja hapo kutokomeza ushoga ile. Kwamba sisi ni wanaume tumekamilika, alafu wewe mwanaume mzima ambaye umetimia kiakili kweli uje upinge swala hilo. Au utakuwa sio mzima labda wewe.
Mnavalishwa suti kabisa.
Kabisa hapana. Utakuwa sio sawa sawa, itakuwa kidogo ana utaratibu fulani. Kwa hiyo mwanaume kamili hawezi kupinga kitu kama hicho. Hilo ni jambo ambalo amefanya vizuri, vizuri. Kwa hiyo wala hamna tabu. Mimi nashauri tena aweke kikao kingine, na akishauri mara hii na mimi nitavaa suti tena. Vaa suti nitakwenda na mimi nitasikiliza. Kwa hiyo huyo labda kidogo sio mwanaume aliokamilika huyo.
Endapo kama akirudi kwenye Uislamu, nini cha kwanza kifanye? Kwa sababu huku ni nyumbani.
Atamke shahada. Kwa hiyo akitamka shahada ameingia katika Uislamu. Ndio njia ya kwanza ya kutamka shahada. Sababu kama wewe hapa huwezi kuingia tu katika Uislamu, lazima tukutamkisha shahada, ukubali kwa Mwenyezi Mungu ni moja, kwa sababu kuna baadhi ya Wakristo wana ile Mungu watatu ndio hivyo. Mimi sijawahi kufuatilia ni sana. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaitakidi kwa Mungu ni huyo na Muhammad sallama ndio mtume wake. Japokuwa na mitume walikuwa wengi, walikuja wale 25 ambao wametajwa katika Qur'ani, ila mtume ambaye amekuja kwa ajili ya umma huu tuliokuwa nao Mtume Muhammad sallam. Na shahada yetu sisi hatuwezi kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Musa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Lazima akiingia katika Uislamu, cha kwanza kabisa cha kujulisha kwamba huyu bwana mkubwa na cha kutuaminisha kwamba ameingia katika Uislamu, shahada.
Amerudi.
Amerudi. Amke shahada tushuhudie kwamba huyu bwana mkubwa amesema ashhadu an la ilaha illallah moyoni wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mashallah kashaingia katika Uislamu.
IPM.
IPM huyo. Na sisi tutafurahi sana kama tulivyosema, akiingia katika Uislamu nguvu itakuwa ni kubwa, ushawishi utakuwa ni mwingi na mengi yatafanyika mazuri. Japokuwa sasa hivi tunashuhudia mashallah mengi yanafanyika mazuri anayafanya. Anatokomeza ushoga, ile inaitwa tokomeza ushoga ile shehe wangu ile. Anatokomeza ushoga ile, kwa anatokomeza ushoga, anapinga mambo kama haya, upuuzi kama haya eleweki. Yaani kwa ufupi anapambana, tumpe sifa zake, anapambana. Tukiweka udini pembeni na chuki pembeni, anapambana kwa njia yake.
Mambo ya shahada ndio kusilimishwa.
Shahada ndio kusilimishwa kutamka ile shahada ile, kushuhudia, kukubali kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Kukubali kwamba yaani maana ya shahada ni kukubali na kukiri na kuitakidi kutoka moyoni kwamba Mungu ni huyo ni mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Yaani ikifika pale tu kusema, yaani ukajiandaa kimoyo, moyo wako ukauandaa, bwana mimi hapa sasa nataka niingie katika Uislamu. Hatuwezi kukita tu ni Muislamu, hapana, kwa sababu tu umesema mimi nataka niingie katika Uislamu Afrika ikatosha tu basi wewe ni Muislamu. Lazima kwanza tuhakikishe tumekutamkisha shahada, ushuhudie kama Mungu ni mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba Prophet IPM kwenda kwenye Ukristo amekataa kwamba Mungu sio moja.
Sijajua kama amekataa Mungu sio mmoja, ama anapinga kwamba hakuna Mungu, ama anasema kwamba Mungu ni miwili, ila ilivyo kama ilivyo. Kuna baadhi ya Wakristo huwa wanakubali kwamba Mungu ni huyo, Mungu ni mmoja, isipokuwa tunamwabudu, isipokuwa kwenye matendo tu ndio tunatofautiana. Sasa sijajua ile dhehebu la IPM ni dhehebu gani, kama ni katika madhehebu ambayo yanaitakidi kwa miungu wako watatu au Isa ni Mungu
Na ile ni Embassy of God for All Nations.
ndio ambao wanasema kwamba Isa ni Mungu, Mariam si ni mwana, si vipi hiyo eh? Au ni sijajua itikadi yake ikoje. IPM sijajua itikadi yake ikoje. Kama ni katika wale ambao wanakubali kwa Mungu ni tunatofautiana kwenye utume tu. Sawa sawa, eh? Tunapotofautiana kwenye utume tu.
Mungu ni
Mungu ni mmoja. Ila kwenye utume ndo tunatofautiana. Wengine wanasema kwamba Isa ni mwana wa Mungu hivi hivi, yani hivyo. Ila tofauti ipo kwenye utume, kukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kuna jamaa moja alicomment akasema kwamba Prophet IPM moto unakusubiri.
Kwa maana gani?
Anasemaga kuna
Ndugu yangu, sisi hatujaumba moto wala sisi hatutoi moto. Anayetoa moto ni Mwenyezi Mungu.
Utakuta huko huko.
Utaukuta huko huko. Kwa hiyo mimi kama siwezi kusema wewe ni mtu wa motoni, au mimi siwezi kuambia mtu wewe ni mtu wa motoni.
Sasa zile comment kwamba wewe ni motoni, wewe ni motoni,
Ni ujinga tu wa watu kutokufahamu, alafu pia kutokusoma. Watu hawasomi, wana kazi ya kukaririshwa. Sio Waislamu, sio Wakristo. Watu hawasomi neno la Mungu, hawasomi.
neno la Mungu.
Kwa hiyo ikifika pahala labda mtoto nini, mzazi ukamdumisha tu mwanao na skuli, hana muda wa kwenda madrasa, hana muda wa kwenda kanisani. Tunakaririshwa. Mtu akishaenda tu kanisani akiambiwa kitu hiki kimekaa hivi, hakai kukifanyia bahthi. Maana yake ni utafiti, kukitafuta sawa sawa hiki kipo kweli kwenye nini? Kwa sababu kwa mfano kama ustadhi hapa, mimi ustadhi naweza tu nikatengeneza vijineno nikasema bwana hiki amepokea mtu fulani, mtu fulani kutoka kwa mtume fulani hivi, atiko mtu fulani fulani kutoka kwa mtume, kwa hiyo kitu tufanyeni kitu hiki. Je, kipo sawa sawa? Kaa chini ufanye bahthi, utafute vitabu usome, ndio utajua kwamba hichi kitu kipo sawa sawa au la. Kwa hiyo wengi na maana wanao comment masheikh, so IPM tu peke yake, ni masheikh wengi wanatukanwa, wachungaji wengi wanatukanwa, sawa sawa eh? Kwa sababu ya kutokusoma na fikra mbovu za watu.
Yaani watu wanaitikia amen amen hata hawajaelewa.
Mtu anakaa hajaelewa kwamba nini maana yake hii, mazungumzo yameeleza nini. Inabidi ukae usome ujue.
Yaani kwamba kwa mfano mchungaji akisema kwamba Bwana Yesu alifanya hivi na hivi, katokea hivi na hivi, basi mtu anaitikia tu amen, ameishia hapo hapo.
Amen, amen, ameisha hapo, imeisha hiyo. Kaa soma kwanza, uhakikisha je hichi kitu kimeandikwa kweli, kipo sawa sawa. Hautakuwa na muda wa kutukana mtu. Na ukiona mtu ambaye anatukana sana watu jua hana elimu, hajakaa asome huyo. Kwa hiyo kaa chini soma. Soma. Na sisi tumefundishwa kusoma kwanza kabla hata sikuona kama sisi Waislamu sisi. Hata Mtume swalla salama, historia kwa ufupi, hakuletewa tu swala. Hii swala ambayo tunaiswali sasa hivi sisi Waislamu. Hakuletewa swala kama swala tu, bali yupo pangoni anajifundisha masala ya ibada kwa kupitia dini ya babu yake Ibrahim. Ndo anashuka Jibrail, na Jibrail aliposhuka hakwenda tu kumwambia mtume bwana wewe swali swali, alienda kwanza akamwambia soma ili ujue swala yako, ujue maisha yako, kwa maana bila elimu hakuna chochote. Kwa hiyo lazima usome ili ujue, usibaki tu ya amen amen, soma ujue kama hiki kitu kipo na hiki hakipo.
Pokea nyumba.
Unaipokea nyumba, unaipokea, leta ipokea, unaipokea. Unapokeaje nyumba? Nyumba inatoka tu kimuujiza. Kuna tusomeni jamani, tusifike pale tukadanganywa tu. Au kaambia bwana kuna ndizi za upako. Kuna mandazi ya upako. Ni ujinga wa hali ya juu huu. Tena ujinga wa hali ya juu mno. Tunadanganywa sana. Tunadanganywa sana, tusomeni. Alafu tusipende vya chini hivi mtelezo sana.
Sawa sawa, eh? Watu wasome na baadaye wafanye jitihada za kutoa. Wewe nani aliyokuambia kwamba upokeleshe tu nyumba na nini na mchungaji bwana, haya pokea nyumba, haya ukienda nyumbani kwako unaikuta? Au itakuja tu? Tusomeni na sio kusoma, tupambane pia kutafuta. Sifika pale tu unakaa muda wote kanisani, muda wote msikitini, unasubiri vishuke kutoka mbinguni au uje upewe na nini na mchungaji. Yaani unajua kuna watu ni mtihani mkubwa ndugu yangu, ni mtihani mkubwa sana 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 sana. Yaani kwa maisha ambayo tunaishi haya na viongozi wetu wa dini hawa ni mtihani mkubwa sana, tena mtihani mkubwa vibaya mno ndugu yangu. Naam.
Endapo kama chumi ya tumbo ikiwa imetawala.
Sababu ni chumi ya tumbo. Wewe ushawahi kuona mtu akapewa ndizi maisha yake yakabadilika? Ushawahi kuona mtu kapewa mafuta akapaka mafuta tu maisha yakabadilika nini? Hakuna kitu kama hicho. Lazima upambane. Mungu anataka aone jitihada zako. Anataka aone jitihada zako, alafu pia kuwe na sababu. Sawa sawa, eh? Kuwe na sababu. Kwa mimi bwana, mimi nauza matunda haya. Haya matunda haya ndio itakuwa sababu mimi kupata nini? Kipato na kula pia. Sio hivi kama wewe kila muda uko kanisani, kila uko msikitini, unasubiria tu uje upeo. Vile itashuka kutoka mbinguni, itashuka miujiza. Kwa hiyo kwa kwamba tusipokee tu miujiza nini, tufanye kazi huku tukiwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu yupo, atatupa Mwenyezi Mungu.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.